J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Kwa mara nyingine tena, baada ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara weekend hii kutamatika, upande wa Young Africans na Simba Sports Club, tuko EFM Tanzania hapa, tuko na mchambuzi coach Zuberi Mkalaboko. Habari za siku nyingi bwana.
Bwana safi, mambo vipi?
Shwari kabisa, sisi tunashukuru Mungu tuko tunamalizia mwaka.
Mwaka unatamatika safi, hilo ndo kubwa.
Sawa sawa. Bwana Zuberi Mkalaboko, kikubwa zaidi tuangalie performance ya Young Africans ambao tumeona katika michezo miwili dhidi ya Mashujaa katika uwanja wao wa KMC, ikiwa ni mechi yao ya kwanza kutumia, lakini siku ya jana ilikuwa ni mechi yao ya pili, ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons. Performance yao umeionaje ikiwa chini ya kocha Sead Ramovic?
Young Africans wanacheza kama umeme umerudi sasa hivi.
Kama umeme umerudi.
Umerudi. Huo huo, kila mtu anashangilia kwa maana maeneo mengi ya timu yao wamebadilika sana, kuanzia fitness level ya hali ya upambanaji, kasi ya kutengeneza mashambulizi, timu kucheza kwa morali ya daraja la juu, kila mchezaji anaingia kwenye timu unaona ana hali, maana yake ni kama umeme umerudi. Lakini kwa nini? Naanza kuelewa sasa Sead Ramovic ule mfumo wake anaotaka timu icheze katika high lines kwa kasi, iweze kucheza katika spidi kubwa, iachie nafasi, waende kwenye matukio kwa urahisi. Ndio maana unaweza kuanza kuona sasa hivi mechi ya jana unamuona Azizi yule aliyepotea, unaanza kumuona Azizi kwenye kutengeneza nafasi, Azizi wa kujaribu kufanya zile rocket range goal zake, Azizi ambaye anaonekana kwenye mifumo. Na kingine, faida ya timu ya Young Africans sasa hivi kwenye sanduku wanaanza kuingiza watu wengi, kitu ambacho kinampa faida mtu kama Dube ambaye ni mzuri kukaa kwenye nafasi kwa usahihi, anapata zile nafasi sahihi. Kwa sasa ukiangalia hii timu inacheza kama umeme umerudi, kila eneo mtu atashangilia huo huo huo. Kwa nini? Kwa sababu ndio timu inavyocheza. Sasa tumekuwa tukisema mara kadhaa, tunajaribu kusema tunayoyaona zaidi ya kusema tunayoyasikia. Sisi sio watabiri, sisi tunaangalia matukio. Hiki ni kuambia wanacheza kama umeme umerudi, hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakosoa Yanga tukiona. Sasa hivi tunaanza kuona Sead Ramovic anaonyesha. Mimi nilisema huyu ni kocha ambaye anajitafuta, akijipata tutajua yukoje. Sasa hivi rangi yake inajulikana. Na mimi nasema huyu ni kocha mtukutu, sio katili, huyu mtukutu. Yaani kocha Sead Ramovic ni mtukutu. Na hii naiona kwenye timu yake namna ambavyo kuna kitu anakitafuta. Na watu wataanza kuona. Kwa mfano jana Tanzania Prisons waliteketezwa, ule ni utukutu. Hawapi uhuru wa kuchukua mipira kwenye maeneo sahihi wanayotaka wao. Hawapi uhuru wa kucheza kwenye nafasi wanazotaka wao. Maana yake ni kocha ambaye ni mtukutu kwenye timu. Ndio maana nikasema Young Africans wanacheza kama umeme umerudi. Kila mtu anaona anachokiona. Kwa sababu kwenye football moja ya kitu kinachotazamiwa ni diverse team. Timu ambayo inacheza kwa mahitaji. Yanga imeshakuwa build diverse team, wametengeneza timu ambayo inacheza kwa mahitaji. Sasa kadiri muda unavyokwenda makosa yanapungua. Mechi iliyopita tuliona wanaruhusu mabao kirahisi, lakini mechi ya jana angalau unaona yale makosa wanayapunguza. Unaweza kusema Tanzania Prisons labda dhaifu sana, hapana. Walilazimishwa kuwa dhaifu kwenye matukio yote muhimu. Wananyang'anya mpira haraka, wanashambuliwa haraka, kila eneo hawaachi wacheze kwa usahihi. Sasa ni timu ambayo tunasema inacheza kama umeme umerudi. Kila mtu anashangilia huo huo huo. Leo unamuona mtu, kuna mtu anamuona hapa Kibwana, huku mtu anampenda si kama Farid, huyu mtu anampenda si Dube, maana timu inacheza kama umeme umerudi. Young Africans.
Sasa Zuberi Mkalaboko, kuna baadhi ya wadau wamekuwa kicomment kwenye peji za mitandao ya kijamii, wanasema hawapati ile burudani kama aliyokuwa anaionyesha Gamondi. Pasi nyingi, wachezaji wanakimbia, wana dribble, wanaona kama yani mpira ueleweki, lakini Yanga inapata ushindi, wanasema muhimu pointi 3. Iko unakiona?
Hapana, Sead ukiangalia takwimu, tazama mechi ya jana. Young Africans ndio wamepiga pasi nyingi sana kwenye maeneo yote muhimu kwa usahihi. Young Africans hao wanacheza kama umeme, wana kasi mno. Kwa hiyo pasi zao zinasafiri kwa haraka kwenda kwenye matukio sahihi. Sasa hawapendi burudani gani? Hapana, walichokosa wao ni kuona timu inacheza kwa pasi nyingi. Kwani hawajaona takwimu? Utawala mchezo huko kwao. Pasi nyingi wamepiga wao. Ubora mkubwa wamepiga wao. Licha ya mapungufu yote, tu timu inaongoza kupiga pasi nyingi. Napiga pasi za usahihi nyingi sana. Kwa maana kwamba timu inacheza kwa ubora.
Sasa Zuberi, kwa performance ambayo inaendelea kuonyeshwa, tunaona Prince Dube magoli 4 katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya muda mrefu sana kutoshuhudia akiandika magoli.
Young Africans.
Labda hii kwa inavyocheza Yanga Ramovic, kama ulivyosema umeme umerudi. Ramovic kucheza kwake, mbinu zake ni kwamba itasaidia wale wafungaji, tusema mastriker wakati Kuwa na magoli mengi kwa msimu huu?
Bila shaka, na Young Africans wanarudi kwenye ule utawala wao kufunga magoli mengi na washambuliaji wake kupata nafasi ya kufunga magoli mengi, kwa sababu kwanza kuna kitu kimebadilika. Moja ya kitu ambacho nilikiona kimepungua kwa Young Africans ni uwezo wao kulazimisha nafasi ngumu kuzifanya nyepesi na kwenda kwenye sanduku wengi. Ndio maana sasa hivi utaona Young Africans viungo wao wa pembeni wengi wanaingia ndani kujaza watu namba kubwa. Matokeo yake na waingii ndani, wanaingia ndani wakiwa hawana mpira, wanaingia kwenye sanduku wakiwa wanashambulia. Sasa kwa mfumo huu wa kucheza tena kwa spidi, mkiwa mnaiendelea hiyo mistari kwa wepesi, maana yake mnaifanya timu itengeneze nafasi nyingi na kumfanya mtu anayeweza kukaa kwenye nafasi na akawa anaweza kuweza kufunga vizuri akapata nafasi ya kufunga. Sasa ukiangalia mtu kama Dube ana kila touch, ndicho kitu ambacho nakiona kwa Young Africans.
Sawa sawa. Nini ambacho unakiona kwenye michezo inayofuata? Kuna uhatari zaidi ya hapa?
Wamerudi, wasipuuzwe. Na mbaya zaidi, ukihesabia Yanga mechi kwa mechi, kila timu tutaiona mbovu. Kila timu tutaiona mbovu.
Kila timu.
Tutakuwa tunaama tu, tunatoka hapa unasema wale utasema hawa Tanzania Prisons kesho watacheza na utasema hawa wabovu, kwa sababu timu ishakuwa na rhythm. Na sasa hivi moja ya kitu ambacho kwa Young Africans kimerudi, kila mtu anataka kuonyesha kitu kwenye timu. Kila mtu anataka kuthibitisha tofauti. Na wakati huo timu inacheza vizuri. Maana yake hii timu muda wote ipo kwenye mstari.
Kuna watu walisema kocha hatofika Christmas.
Nadhani walikuwa na haki kwa sababu mwenendo wa timu ulikuwa mbovu. Mwenendo wa timu ulikuwa mbovu. Wasiwazuie watu kutoa maoni yao. Ndio moja ya kitu katika taifa ama nchi yetu hii. Na lazima niseme mara kadhaa. Lazima watu wafahamu. Wanasema lazima uwe na wanasema lugha nyepesi tu, lazima uwe na fair comments na free criticism. Mtu atoe maoni yake kwa uwazi na aweze kukosoa kwa usahihi. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwenye vitu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.